Welcome to Kiongozi wa Wanyonge Channel, the voice of the people. Hapa ndipo tunapigania haki za wanyonge katika nchi yetu ya Kenya. Jana tulikuwa na birthday ya Raila Amolo Odinga. Baba tunajua ya kwamba alikuwa anapigania wananchi wa kawaida, wananchi wenye wako huko chini. Sasa nauliza swali, baba alikuwa anapigania nini kama hatuwezi heshimu the freedom of expression? Tunakumbuka baba kwa kufanya nini? Sababu baba amekuwa akipigania wananchi wa huko chini. Baba amekuwa amepigania wananchi wa kawaida. Baba amekuwa amesimama kwa kusema ya kwamba ugatuzi, pesa zitoke katika national government ziende kwa county level ili wananchi wa huko chini wapate services ya kutosha. Hiyo ndio tunakumbuka baba. Sasa baba amelala, tunataka kudestroy legacy ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baba ndiye alileta devolution, hii mambo ya ugatuzi, ili wananchi wa huko chini waweze kupata services, wapate barabara mzuri, watoto waende shuleni, madawa yakaa hospitali. Hiyo ndio devolution, ili viongozi ambao tuliowachagua waweze kutetea masilahi ya Wakenya. But saa hii Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekufa, watu wameanza kupigana katika chama cha ODM. Watu wanasema baba aliwacha katika broad based government. Mbona baba wakati alikuwa ODM, Edwin Sifuna alikuwa anatetea wananchi? Mbona baba hakuitisha mkutano ili aweze kutoa Edwin Sifuna kuwa Secretary General wa ODM? Mbona wananchi ama mbona viongozi wachache kutoka specifically kutoka Kisumu, kutoka Luo Nation ndio wanapiga Edwin Sifuna atoke katika chama cha ODM kwa kutokuwa Secretary General? Sababu Edwin Sifuna ako na right ya expression, ako na right ya kujieleza kwa wananchi ya kwamba vile naona tunaelekea uongozi si mzuri. Mbona mnalazimisha watu kukaa chama cha ODM? Ndio maana nawaambia Wakenya, hii mambo ya vyama, ati mimi niko ODM, mimi niko UDA, mimi siko nini, hiyo vitu nakuja kutumaliza kama jamii. Ndio maana hatuwezi kuwa services, hatuwezi pata services huko chini. Unachagua mbunge and then anaenda huko kwa government, analala na serikali, instead aende parliament, awezi kumake, aende kumake laws ambazo zinatetea Wakenya, hawezi fanya hivyo. Edwin Sifuna sasa anapigwa vita left, right and center. Hiyo ndio baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania. Hiyo ndio haki baba alikuwa anaipigania. Watu wanadhulumiwa, capitation hakuna, mambo ya mashule, universities hizo hauwezi ukapata, pesa zinaibiwa left, right and center, hakuna maendeleo iko. Kindly Kenyans, mbona tunasema mambo ya chama? Hata ukipigania huyo mwanasiasa akipatiwa pesa awezi akakuletea na familia yako. Wacha tuwe uangalifu viongozi ambao tunachagua, wacha tuwe makinifu. Ile pesa unapatiwa shilingi 10, shilingi 100, shilingi 500, kiongozi anapotea kwa miaka 10, anakula hiyo pesa yako. Kama alikupatia 1,000 na alikuwa amepatia watu kama 5,000, hizo ni pesa ngapi zinapotea? Don't expect services kwa huko chini mwananchi wa kawaida, and yet sisi ndio tunastahili kuchagua viongozi wazuri. Ukichagua kiongozi ambao ni corrupt leader aende huko kukurepresent parliament, do you think utapata services? Au utapata services kama mwananchi wa kawaida? So kama sisi wananchi wa huko chini chini kabisa, sisi ndio tunaweka hawa watu wanakaa wadosi wetu. So viongozi ambao tunachagua, viongozi ambao tunawachagua kuja kutupresent kama sisi wa Kenya, sisi ndio tuna make the right choice na sisi ndio tuna make the wrong choice, sababu hakuna kitu wanatutetea. Sahii wazazi wanashughulika, hakuna pesa, the government is silent. Watoto wetu wengine wamefika grade 10, unapata mtoto anatoka huko Nyanza ametumwa huko Mandera ndiye anaenda huko shuleni, hakuna security, hakuna food. So tukijaribu kusema hivyo tunaonekana kama tunaoppose serikali. Tunaambia serikali tangaza mambo ya kansa ikuwe national disaster, hataki, sababu our work is to checkmate the government. Penye serikali inakosea, Tunastahili kuicheckmate. Tunastahili kucheckmate the government to be accountable. Wacha nikwambie, opposition, the moment opposition inaungana na serikali kufanya kazi, I can assure you Kenyans, hakuna maendeleo itafanyika. Kitu itakuwa ni wizi, wizi, wizi bila kazi. But tukijaribu kusema hivyo, mnasema achana na mtu wetu. Tukijaribu kuwafanyia civic education, mnasema mtu wetu. Huyo mtu wenu wakati anaiba pesa, anaenda anakula na bibi yake na watoto wake, ndiyo story inaisha. So kama sisi tuko online, wacha tujaribu kupia wazazi wetu huko nyumbani, tujaribu kuwaambia, tuwaambie wakienda kupiga kura wasichague pesa, wacha wakule pesa, but wachague viongozi ambao wanaenda kutetea maslahi yao, wasiende kuchagua viongozi ambao wanajali maslahi yao peke yake. Thank you so much for watching this video. Subscribe it, like it, share and then you comment. Maoni yako ni muhimu kwangu na watazamaji.